A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, imamul anbiya'i wal mursalin, wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena leo katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo la kusomeshana na kuongozana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kheri nyingi na baraka nyingi zinateremka ndani yake kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tulisoma tafsiri ya aya ya 183 ya Suratul Baqara, aya ambayo imekuja kutuelezea faridha ya siyam. Aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameifungua kwa wito kama tulivyosema jana, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa faida ya wale ambao hawakuhudhuria jana, tulisema kwamba ya ayyuha ni wito, na wito mtu anapoita huita kwa moja kati ya malengo mawili, ima kutanabahisha au kwa lengo la kumkaribisha anayemwita, kuwa karibu naye. Kwa hivyo ya ayuha ni wito ulioitwa. Nani anayeitwa? Almu'minun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini. Tukasema kwamba almu'minun, waumini, sio tu Waislamu, yani sio kila Muislamu ni muumini, bali kila mu'min ni Muislamu. Nani mu'min? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katika kitabu chake katuelezea, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun walladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Waumini ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao hutetemeka kwa kuhofia, kwa sababu ya kumjua yule ambaye ametajwa mbele yao. Na sifa ya pili, pale ambapo wanaposomewa aya za Mola wao, aya zile zinawaathiri na huonyesha imani yao katika vitendo vyao. Sifa yao ya tatu, ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao peke yake ndipo ambapo wanapotegemea. Sifa yao ya nne, yuqimuna sala, wanasimamisha sala. Tukasema kwamba kusimamisha sala si kwamba tu mtu anasali khamsu salawati, bali kusimamisha sala ni kuonekana athari ya sala yake katika vitendo vyake. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inakataza maovu na machafu. Ikiwa kweli anasimamisha sala, basi itaonekana athari hiyo katika vitendo vyake.
Huyo ndio atahesabika kwamba ni muqimu sala, anayesimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku basi wao wanatoa. Hivyo hivyo tukatanabahisha kwamba kwenye kutoa si mali tu, kwamba labda matajiri peke yao ndio wenye wajibu wa kutoa, bali kila kile ambacho Allah kamruzuku mja wake, anavyokitumia yule mja ndio utoaji wake. Kama kapewa mali akaitoa, kama kapewa elimu akaitoa, kama kapewa hekima, busara akazitoa, kapewa nguvu akazitumia. Yote hayo yanahesabika katika duara la kutoa. Hao ulaika humul mu'minuna haqq, hao wenye sifa hizo ndio ambao waumini wa kweli. Hao ndio walioitwa huku ya ayyuhalladhina amanu. Ikiwa walioitwa ndio hao, basi hawa hawakuitwa kwa lengo la kutanabahishwa, bali wameitwa kwa lengo la kukaribishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa karibu zaidi na yeye, kwa sababu anayetanabahishwa ni yule ambaye yupo katika ghafla, kaghafilika. Kwa sifa hizi zilizotajwa za hawa waumini, hawa hawaonyeshi kwa sifa hizi kwamba wapo katika ghafla. Kwa hiyo wanavyoitwa ya ayyuhalladhina amanu, kwa lengo la kukaribishwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuitwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia alilowaitia, kutiba alaikumus siyam. Kutiba alaikumus siyam, tukasherehesha jana tukasema kwamba kutiba alaikum ina maana nyingi, unaweza ukazitafsiri. Kutiba alaikum kwa maana qadha Allahu alaikum, kwamba Allah amepitisha, ameamua. Kutiba alaikum yani shuria alaikum, imefanywa kuwa ni sheria juu yenu. Kutiba alaikum yani furidha alaikum, imefaradhishwa juu yenu. Kutiba alaikum kwa maana hukima alaikum, ishahukumiwa tayari, ishaamuliwa juu yenu. Lakini nini faida ya kutajwa kutiba alaikum badala ya maneno yote hayo tuliyoyataja? Kwa nini sisemwe furidha alaikum, shuria alaikum, ikatajwa kutiba alaikum? Tukasema kutiba alaikum faida yake ni kuonyesha kwamba hili jambo linalotajwa hili ni jambo ambalo limewekwa katika mpango maalum, kwa maana ya kitaba. Ni jambo ambalo lipo, maelekezo yake yapo, mpangilio wake maalum upo, ndipo likatumika neno kutiba alaikum. Kwa sababu lau tu ingekuwa mumeamrishwa kisha amri hiyo haina maelezo mengine. Tulitoa mfano jana tukasema mtu akikaa hapa msikitini aje atangaze aseme nataka watu waingize viatu ndani, kila mmoja ataingiza viatu vile kwa utaratibu anaojua yeye. Mwingine ataingiza kwa mlango wa mbele, mwingine kwa mlango wa nyuma, mwingine ataweka kwenye sanduku, mwingine ataweka chini ya ngazi, kwa sababu imetolewa amri bila ya kutolewa utaratibu wa amri ile. Kwa hiyo neno kutiba inaonyesha kwamba ni amri, lakini amri hii tayari kuna mpangilio wake maalum, maelekezo maalum ya amri hiyo. Kutiba alaikum, mmefaradhishiwa, imeamrishwa juu yenu, ishapitishwa, ishaamuliwa juu yenu. Kitu gani? As-siyam. Tukasema kwamba kuna tofauti baina ya neno as-siyam na neno as-saum katika lugha ya Kiarabu. Kwenye lugha yetu ya Kiswahili yote mawili utatafsiri tafsiri hiyo moja, as-siyam kufunga na saum kufunga. Lakini kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu. Neno as-saum linatumika kujizuia na kitu chochote, lakini kujizuia kule ni kwa muda tu au kwa sababu maalum. Itakapoondoka hiyo sababu, basi hujizuii tena, kama ilivyotajwa katika suratu Maryam. Maryam alivyopewa maelezo na Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa atakapokujia mtu basi mjibu inni nadhartu lirrahmani sawma, kwamba mimi nimetia nadhiri kwa Allah ya kujizuia. Kwa hiyo yeye alijizuia na maneno na kuzungumza, samat anil kalam. Lakini asiyam ina maana hiyo hiyo ya kujizuia na kitu, lakini ina maana ya almudawama walistimrariya, kujizuia kwa kudumu na kwa kuendelea.
Kujizuia huko na hivyo vitu ambavyo tutakuleteeni mpangilio wake, vitu gani ujizuie navyo na maelezo yake. Maelezo hayo na kujizuia huko ni kwa kuendelea, tena kwa kudumu. Sawa kwamba amri hiyo au maelezo hayo mtayafanya ndani ya muda maalum, ayyama ma'dudat, lakini hayo mnayoyafanya na hayo mnayoyawacha yanavyotakiwa hasa yawe ni ya kudumu na kuendelea. Tukasema kwamba kwa mfano mtu kaacha kusema uongo kwa sababu tu kafunga. Kuacha uongo si tu kwa muda wa siku 30. Kuacha kwake uongo si tu kwa muda wa alfajiri mpaka magharibi, bali inatakiwa tabia ya kuacha uongo iwe ni tabia ya kudumu na kuendelea. Hili ndilo ambalo mumeamrishwa na limepitishwa na Allah na limeamuliwa na mmefaradhishiwa juu yenu, asiyam, kuwa na kujizuia kwa muda endelevu tena kwa kudumu. Sawa. Asiyam hii inaingia hapo kujizuia kwa namna hii ambayo tunaifanya hii som ambayo tunaifunga, tunajizuia na vitu maalum kwa muda maalum kwa namna maalum. Wakati gani tunaanza kufunga, wakati gani tunafungua, vitu gani vinafaa, vitu gani havifai, vyote hivi ni katika neno kutiba. Lakini tu si saumu hii ya muda wa siku 30 tu ile inayokusudiwa hapa, bali hayo mafunzo mnayoyapata ndani ya hichi kipindi ndicho kitu ambacho hasa kimeamriwa, kimefaradhishwa juu yenu. Ingelikuwa ni kula tu na kunywa, basi wale wagonjwa ambao wameruhusiwa kula na kunywa, wao ingelikuwa haiwahusu hii aya. Ingelikuwa tu kwamba mfano kama wanavyosema watu kwamba imefaradhishwa kwa ajili tajiri ajue shida ya maskini. Maskini kosa lake nini? Basi yeye akafunga kwa sababu yeye tayari yumo katika shida hiyo. Sawa, lakini lengo si tu kwamba kujizuia kula na kunywa au ukajua njaa na kiu ya maskini. Lengo ni ausa min dhalik, ni pana zaidi ya hapo. Lengo hasa kwamba hayo unayoyafanya ndani ya mwezi huo, hiyo siyam ambayo umewekewa ayyama maadudat, ndicho ulichofaradhishiwa nacho kiwe kwa namna ya kudumu na ya kuendelea. Hili ndio jambo kubwa ambalo kafaradhishiwa mwanadamu. Lakini hakuachiwa hapo tu. Allah subhanahu wa ta'ala akatajia mfano, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo walifaradhishiwa, wakaamrishwa, wakaandikiwa, wakapewa sheria wale waliopita kabla yenu. Tukasema jana kwamba mfano huu una faida tatu kutajwa hapa. Ilikuwa inawezekana kutajwa kusema tu kutiba alaikumus siyam la'allakum tattaqun, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kautaja mfano kama kutiba ala alladhina min qablikum kwa faida tatu. Faida ya kwanza ni kuonyesha ule muunganiko wa risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tangu umma wa kwanza aliyoumba mpaka kufika katika umma wetu, ujumbe na risala ni ile ile moja. Waliloamrishwa wale ndilo tuliloamrishwa sisi. Kwa hiyo kama wale waliamrishwa kufunga, na sisi tunaamrishwa kufunga. Kwa hiyo kutajwa kama kutiba ala alladhina min qablikum, faida ya kwanza ni kuonyesha muunganiko na ule umoja wa risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hili jambo si kwamba mnalianza nyie tu, si jambo geni hili, tangu huko nyuma lipo. Faida ya pili ni kulifanya jambo hili jepesi, hii amri kuwa nyepesi kwa hao waliopewa. Wepesi wake unakuja baada ya kwamba yule aliyepewa amri hii kutekeleza, kujua kwamba si mimi peke yangu niliyopewa amri hii, hata wenzangu waliopita walilifanya jambo hili. Kujua kwake kwamba waliopita kabla yake wamelifanya jambo hili, kunalifanya jambo hili kwake yeye kulipokea kwa wepesi. Tukatoa mfano jana tukasema, unapomwambia mtoto wako, mwanao, nenda kachote maji kama walivyochota wenzako, huyu hatokuwa na Nafasi ya kutoa malalamiko ya kuliona jambo hili ni zito na kubwa, kwa sababu tayari wenzi wake wamelifanya jambo hilo. Sawa. Na sababu ya tatu ni kutia hima na hamasa na azima kwetu sisi au kwa hao waumini walioitwa. Hima hiyo na azima hiyo inakuja vipi? Inakuja kwa sababu akijua kwamba umma uliopita au zilizopita kabla umma huu wamefanya, halafu umma huu tumeambiwa kwamba ndio umma bora kuliko umma zote zilizopita, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ubora wa umma huu unamfanya yeye au unamtaka yeye alitekeleze jambo hilo aliloamrishwa kwa ubora zaidi kuliko waliopita, kwa sababu yeye yupo katika renki ya juu, yupo katika hadhi ya juu, afanye kitu kinachoendana na hadhi yake. Kwa hiyo ndipo ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja kama kutiba ala alladhina min qablikum. Sawa. Kisha akafungia Allah Subhanahu wa Ta'ala la'allakum tattaqun. Tukasimamia hapa jana la'allakum tattaqun. Tukasherehesha neno la'alla, tukaliacha tattaqun maelezo yake. Kabla ya kuingia la'allakum tattaqun, niliulizwa swala jana hapa, kama kutiba ala alladhina min qablikum, hao waliopita kabla yetu, je, na wao walifaradhishiwa hivi hivi kwamba wanafunga siku 30, wauone mwezi alfajiri mpaka magharibi, mgonjwa ataacha afu atalipa, msafiri ataacha afu atalipa, au kuna namna gani ambayo walifaradhishiwa wao, kama kuna utofauti baina yetu sisi na wao? Kwenye vitabu vya tafsir hawakulizungumzia sana kulifafanua namna gani waliopita walifaradhishiwa, lakini vitabu vya athar, yani tarehe na mambo ya sira, wamelizungumzia kwa ikhtilafu. Wapo waliosema kwamba nyuma zilizopita walikuwa wanafaradhishiwa kila mwezi kufunga siku tatu, ndani ya mwezi mmoja wanafunga siku tatu za lazima. Kwa hiyo muda wa miezi 12 hao watakuwa wanafunga siku 30 na kitu. Na wapo waliosema kwamba walikuwa wanafunga kwa sababu ya ada, yani wameletewa mwongozo kitabu namna gani wafunge, lakini ndani yake wakawa wanaingiza na maelezo mengine ya ziada. Maelezo haya yamekuja kwa sababu ya kuweka utofauti katika mazingira. Yani inapotokezea mfano imeangukia mwezi ambao jua ni kali, kwa hivyo wanasogeza, wanasema hatufungi mwezi huu, tutasogeza mwezi unaofuata, pamoja na nyongeza ya ziada kama ni deni ambalo wanalilipa. Kwa mfano wamepewa siku 30, alafu yule anayewatawala anawaambia na 10 ni fine ya kusogeza mbele. Kwa hiyo baada ya kufunga 30 wanafunga 40 hivyo yani. Halafu kwenye kufunga kwao, wakati gani wanafunga, wakati gani wanafungua, hawakuwa na ruhusa ya kufungua. Na inasemekana kwamba wanafunga min al-utma ila al-layl, yani wanafunga ule usiku wa kiza mpaka usiku mwingine. Na pale ambapo mtu atapitikiwa na lepe la usingizi alafu akaamka, basi kulala kwake na kuamka manake tayari yeye kashaingia katika somo. Akiamka hawezi tena kula mpaka ufike usiku tena wa kesho. Kwa hiyo kuna maelezo mengi namna gani watu wamefunga. Si jambo muhimu sana kuliangalia kama vile ilivyokuwa muhimu kuangalia lengo hasa la kupewa hii amri ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kalitaja la'allakum tattaqun. Jana tulitaja kidogo neno la'alla katika lugha ya Kiarabu linatumika kwa namna tatu. Neno la'alla, la kwanza, namna ya kwanza inatumika litaraji. Taraji yani kutarajia kitu. La'alla, pengine nitapata, kuna matarajio. Maana ya pili inatumika litalil, kutoa sababu, kwa sababu ya au ili, ni tafsiri. Na maana ya tatu at-tahqiq, Tahqiq kwa maana ya kuonyesha uhakika, si jambo ambalo lina matarajio kwamba litakuwa uhaliwi, bali at-tahqiq kwa maana ya uhakika. Lakini hii at-tahqiq inakuwa pale tu ambapo itakuwa laalla hii inafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah akisema la'alli, haina maana kwamba hana uhakika atalifanya au halifanya, bali ni uhakika. Sawa. Kwa hiyo la'allakum hapo linatafsirika kwa tafsiri zote tatu kwa mujibu wa fasiri. Unaweza ukasema la'allakum, kwa kutaraji kwenu, au ni matarajio yenu, kunatarajiwa kwenu nyie baada ya kulitekeleza hii amri, kunatarajiwa kwenu nyie la'allakum tattakun, au la'allakum tattakun, mutaitekeleza hii amri mlioambiwa, kutiba alaikum, la'allakum litalil, ili tattakun. Sawa. Na ikiwa la'allakum inahesabika kwamba imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kutiba alaikum siyam, hiyo amri mliopewa, la'allakum, kwa uhakika mkitekeleza amri hii mliopewa, basi kwa uhakika bila ya shaka, la'allakum tattakun. Nadhani imefahamika tafsiri tatu za neno la'allakum. La'allakum kwa maana ya kwamba kunatarajiwa kwenu nyie mtakapotekeleza amri hii, basi ni matarajio yenu nyie na yetu sisi tulokupeni amri jambo hili, tattakun. Mutekeleze amri hiyo, kutiba alaikum, ili la'allakum, ili tattakun. Mutekeleze amri hiyo, kutiba alaikum la'allakum, kwa uhakika bila ya shaka yoyote, tattakun, ikiwa mtatekeleza kama vile ambavyo mumeamrishwa. Kwa hivyo la'allakum hii itakavyokuwa kwamba ni ili au kunatarajiwa kwenu nyie au kwa uhakika, vyote vitatu hivi vinaelezea sababu ya kupewa amri hii, kutiba alaikum as-siyam. Lengo hasa linalotarajiwa mwisho huko kulifikia at-taqwa. Nini maana ya taqwa? Na Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja kwa kitendo la'allakum tattaqun, hakutaja kwa jina la'allakum takunun minal muttaqin, bali kataja kwa kitendo la'allakum tattaqun. Tutataja baadaye faida yake kwa nini imetajwa tattaqun. Lakini kabla hapo, nini maana ya taqwa? Taqwa kilugha ni alhifdh walwiqaya walmuraqaba, ni kuhifadhi na kutunza, na Kiswahili kidogo kigumu, kutunza, kuchunga, yani kuchunga, muraqaba, kuhifadhi, kutunza na kuchunga, zote tatu hizo, alhifdh wa alwiqaya walmuraqaba, kuhifadhi, kuchunga na kutunza, kutunza na kuchunga. Kilugha neno takwa inatokana na neno waqa, amechunga au ametunza au amehifadhi, wiqaya. Kwa hiyo at-taqwa kilugha ni hivyo, lakini kisheria wengi wenye elimu zao wametaja maana tofauti tofauti, lakini moja kati ya hizo ambayo imekusanya kiufupi kabisa at-taqwa ni alla yafqidaka Allahu haithu amarak. Taqwa ni kule yani asikupoteze Allah sehemu ambayo amekuamrisha. Wa alla yajidaka haithu nahaki, na wala asije akakukuta sehemu aliyokukataza. At-taqwa ni kule kukuona Allah subhanahu wa ta'ala sehemu alizokuamrisha, na asije akakukuta sehemu ambazo amekukataza. Kwa maana nyingine ni kutekeleza yale ambayo umeamrishwa na kuyawacha yale ambayo Umekatazwa. Unapofanya hivyo, maana yake inaingiliana na maana ya kilugha, wewe unaihifadhi nafsi yako, unaitunza nafsi yako na unaichunga nafsi yako. Sawa? Kwa hiyo takwa, kwa tafsiri hizo, kuhifadhi, kuchunga na kutunza. Unapotekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala zote na unapoacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yote, maana yake umeitunza nafsi yako na umeihifadhi na umeichunga. Sawa? Kwa hivyo alivyopewa amri ya kutiba alaikumus siyam, hakupewa bure bure, bali alipewa kwa lengo la kwamba yeye huyu mja au hao waumini, la'allakum tattaqun, ili muwe wenye kuzichunga nafsi zenu na kuzihifadhi na kuzitunza. La'allakum tattaqun, ili muwe wenye kuzichunga na kuzitunza nafsi zenu na kuzihifadhi. Kwa hiyo faida ya kutaja tattaqun kwa kitendo, kwa sababu neno tattaqun ni fi'il mudhari, kitendo chenye kuendelea cha sasa, na kina maana ya istimraria, kuendelea. Si tu kufanya kwa muda mfupi, iwe ni kawaida jambo hilo kwako wewe, ili iendane na neno asiyam ambalo tumesema lina tofauti na neno saum. Saum ni kujizuia kwa sababu maalum tu na kwa muda maalum, lakini asiyam ni kujizuia na vitu kwa muendelezo na kwa kudumu kwenye jambo hilo. Kwa kuwa kapewa siyam, lengo kubwa ni la'allakum tattaqun, ili muwe katika watu ambao wanazichunga na kuzitunza na kuzihifadhi nafsi zao. Ikiwa la'allakum kwa maana ya ili, ikiwa la'allakum kwa maana kwamba kuna tarajiwa kutoka kwenu nyie, muwe ni wenye kuzichunga, kuzitunza na kuzihifadhi nafsi zenu. Ikiwa la'allakum kwa maana ya tahqiq, kwa uhakika, endapo mtatekeleza asiyam, basi bila ya shaka mtakuwa nyinyi ni watu wa kuzitunga, wa kuzichunga na kuzitunza na kuzihifadhi nafsi zenu. Umefahamika mpaka hapo? Kwa hiyo lengo hasa ni kufikia katika at-taqwa. Ili ufike huko kunahitajika kupatikana maelezo na mazoezi na maelekezo ili aweze mwanadamu kudumu katika hali hiyo. Kwa hiyo njia pekee ambayo ataweza mwanadamu kudumu katika hali hiyo ambayo alitakiwa mwanadamu tangu hapo alipoumbwa, kwamba yeye kaumbwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Halafu Allah mwenyewe akaamrisha wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka ya kujia mauti. Kwa maana hiyo kuna kitu mudawama, kitu cha kudumu cha kuendelea, ili huyu aweze kupata huu uendelevu hapa, lazima apate kitu cha kumsaidia, nacho si chingine isipokuwa asiyam. Sawa, tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo kuamrishwa mwanadamu kuletewa asiyam si kufanyiwa madhila, wala si kuadhibiwa, wala si kwa ajili ya kuteswa, wala si kwa ajili ya kwamba wapo watu wanaosema kwamba ili labda matajiri wajue shida za maskini. Inaweza ikaingia katika jambo hilo, lakini sio lengo kuu la kuamrishwa saum. Kama tulivyosema, kama ikiwa lengo ni tajiri kujua shida za maskini au njaa na kiu, maskini yeye hakusamehewa kufunga, akaambiwa basi wewe ushakuwa unakaa na njaa na kiu, unajua shida yake, basi wewe usifunge. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio lengo kuu la kufaradhishwa asiyam. Lengo kuu ni kumfanya mwanadamu awe ni mwenye kuichunga, kuitunza na kuihifadhi nafsi yake, ikiwa tajiri, ikiwa maskini, ikiwa mgonjwa, ikiwa mzima, Ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume, wote hawa wanastahiki kupata mafunzo hayo. Kwa maana hiyo si tu asiyam kwamba ni kula na kunywa, ndio maana ikatumika asiyam kwamba kuingiza duara kubwa la kujizuia mwanadamu na vitu vingi ambavyo vinapelekea vitu hivyo kujizuia navyo, kuihifadhi nafsi yake na kuitunza na kuichunga. Na ndio maana ikatolewa ruhusa kwa wale wanaosafiri, basi na wale na wanywe, lakini waje kulipa. Wagonjwa ale anywe, lakini aje kulipa, kwa sababu si lengo kwamba azuiliwe na kula na kunywa tu, bali lengo lake ni pana zaidi. Ili ufike huko, basi chombo cha kufikisha asiyam, huku kufunga. Wakasema wenye elimu zao, vipi saum inamfikisha huyo mtu kwenye takwa, kuwa ni mcha Mungu, mcha Mungu kwa maana kwamba anaihifadhi nafsi yake. Wakasema kuna vitu vitano ukiviangalia unaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala au saum inamfanya mwanadamu kuwa katika muttaqin, watu wenye ucha Mungu. Cha kwanza kati ya hivyo vitano kwamba as-saum hii tunayoifunga hii ya Ramadhan hii inapanda katika moyo wa mwanadamu au inaweka katika moyo wa mwanadamu ufahamu halisi wa kitu iman. As-saum kwanza kabisa inapelekea mwanadamu kufika katika takwa, kwa sababu as-saum inaingiza katika moyo wa mwanadamu ufahamu halisi wa iman. Namna gani? Wanasema ibada zote tunazozifanya au zile nguzo zote za Uislamu zile, shahadatu an la ilaha illa Allah na Muhammadar Rasulullah, iqamis sala, itau zaka wa saumu Ramadhan, hajjul bait. Ukiangalia hajjul bait, ukiangalia iqamatu sala, ukiangalia zaka, ni ibadat amalia, ni vitu vya kufanywa vinavyotendwa, vinaonekana matendo ya wazi wazi. Kasali, katoa, kenda Maka, anaonekana. Lakini as-saum ni jambo ambalo limefungamana na moyo, ndani ya moyo wake. Kwa hiyo unaweza kukaa na mtu akawa hajafunga, kwa maana kwamba akala na kanywa, lakini huwezi kumjua. Na unaweza kukaa na mtu kwamba kafunga, kwamba hajala na hajanywa, lakini kuna utofauti baina yake na mwenzake katika vitendo vyao wanavyovifanya. Kwa hiyo saum inafungamana na imani, uhalisia, yani ule ufahamu kamili, usahihi wa imani, kwamba anayefunga hasa ni yule mu'min aliyeitwa kule ya ayyuhalladhina amanu. Na kufunga kwake kumekuja kwa sababu yeye idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhum zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa sababu ya imani yake akaamua kufunga. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban, yule atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa anaamini kwamba hili jambo ni wajibu kwangu mimi, hili jambo lina maslahi kwangu mimi, hili jambo ni kwa ajili ya msaada wangu mimi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akilijua hilo, maana yake huyo kaanza kushika njia ya kuingia katika almuttaqin. Kwa hiyo as-sawm inamuingiza mja mu'min katika moyo wake ufahamu halisi, ufahamu sahihi wa imani, kwa sababu ile amali anayoifanya haina mafungamano na vitu vya nje ambavyo watu wanaviona. Hata akija akasema kwamba mimi nimefunga bwana, sisi kuthibitisha kwa kweli au uongo ni jambo gumu, kwa sababu hatujamuona kama kala au hajala. Pengine kala kwake, lakini hapa anasema nimefunga. Sisi hatuwezi kuthibitisha kama kweli au si kweli.
Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katika hadithul qudsi jana tuliyosoma kasema, kullu amali ibn adama lahu, amali zote anazozifanya mwanadamu ni zake, kwa maana kwamba malipo yake yatajulikana. Illa sawm, isipokuwa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bi, hiyo saumu hiyo ni yangu mimi peke yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Kwa hiyo as-sawm inafungamana zaidi na imani ya mtu katika moyo kuliko vitendo vya nje. Ndio maana mwenye Allah subhanahu wa ta'ala akasema hii malipo yake nayajua mimi tu, kama yake ndiyo au sio, ya leo imekubalika au haijakubalika, hayo anayajua mwenyewe pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mtu anafunga akasema mimi nafunga imanan, kwamba ni amri nimeamrishwa, nafunga hali ya kuwa naamini kwamba malipo nitayapata, nafunga hali ya kuwa najua kwamba hili nalifanya kwa maslahi yangu, nafunga hali ya kuwa najua kwamba hili ni msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunifanya nibaki katika, nidumu katika takwa. Hiyo itakuwa ni hatua yake ya kwanza. La pili, wanasema kwamba as-saum hii inapanda katika moyo au inaingiza katika moyo wa huyo aliyekalifishwa mu'min al-ikhlas. Ikhlas yani kulifanya jambo lillahi ta'ala, kulifanya jambo si kwa ajili ya mtu mwingine yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni amri pia, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddin. Hivyo anayefunga anakuwa muhtasiban, man sama Ramadhan imanan wahtisaban, kwa sababu muhtasiban, kwa sababu analifanya, analijua kwamba mimi nalifanya kwa ajili ya Allah na malipo yangu nayasubiri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa analifanya lillahi ta'ala, maana yake huyo kashaingia katika hatua ya pili ya kuingia katika almuttaqin, wale ambao wanatekeleza amri za Allah na wanaacha makatazo yake, kwa sababu analolifanya kalifanya lillahi ta'ala. Kwani kuna kitu gani kinamzuia mtu kula chakula ambacho anakiona mbele yake? Sasa hivi ukienda ukampa mtu sahani ya chakula akamwambia tafadhali kula, atasema nimefunga, atajizuia na kula. Lakini kujizuia kule yeye sasa inategemea ndani ya moyo wake, ilitakiwa iwe ikhlasan lillahi ta'ala, najizuia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio tu kujizuia kwa sababu mbele za watu watu wataniona nakula, lakini anafanya ikhlasan lillahi ta'ala. Ikiwa kaweza kuacha kile ambacho cha halali kwake yeye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi atashindwa kuliacha lile ambalo hakuwa anapaswa kulifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umefahamika nafikiri. Vitu vya halali, kula, kunywa, vitu vya halali kaviacha lillahi ta'ala mukhlisan. Ikiwa cha halali kaweza kukiacha ambacho tayari ana mazoea nacho, kula na kunywa tushazoea, ni vitu ambavyo hatuwezi kuvikosa, lakini tunaviwacha ikhlasan lillahi ta'ala. Kwa hiyo tukiwa tumeweza kuviacha vya halali, vipi vile vile vitu ambavyo asili sisi hatukuwa tukivifanya, si vitu ambavyo vina umuhimu sana kwetu sisi kushinda umuhimu wa kula na kunywa, vipi ataweza kuviacha, atashindwa kuviacha ikhlasan lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo kama kaweza kuacha vya halali kwa ajili ya Allah, basi huyu inatarajiwa laala anaweza kuviacha vya haramu hivyo hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Ikiwa kafanya hivyo ikhlasan, maana yake huyo kapiga hatua ya pili kufikia katika almuttaqin. La tatu wanasema as-sawm, hii siyam inamfanya mwanadamu, inamzoesha mwanadamu kuichunga nafsi yake, muraqabatun nafs, kuichunga. Waichunga vipi?
Hivi anavyojizuia na vitu ambavyo tayari kwake yeye vitu halali, lakini kaambiwa wana, sasa hivi umefika wakati wa kujizuia, hamna kula hamna kunywa, kitu anacho kakiwacha. Au kama wanavyofanya wengine kwa ada, anasema bwana, tumefunga bwana, usije ukatuharibia saumu zetu. Kwa hiyo uongo unauweka pembeni, kuiba kunakaa pembeni, sigara inakaa pembeni, kusengenya kunakaa pembeni, kufitinisha kunakaa pembeni. Wakati yumo ndani ya saumu kaichunga nafsi yake na vitu hivi. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kinaitwa muraqabatu nafsi, kuichunga nafsi. Akasema mimi bwana, sasa hivi nimefunga, siwezi kufanya hili jambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maelezo akatupa na maelekezo, idha kana yawmu sawmi ahadikum, itakapokuwa mtu yupo katika saumu yake, fala yarfuth wala yafsuq wala yajhal, basi asifanye uovu wala asiseme maovu wala asifanye ujinga wa aina yoyote. Wa in sabahu ahadun au shatamahu falyaqul inni saim, na ikitokezea mtu asiyekuwa yeye kaja akamtia hamasa akamtukana labda au akataka kugombana naye, kutaka kumghadhibisha, basi na amwambie mimi nimefunga. Kwa hiyo saumu yake imemfanya yeye awe ni muraqibu wa nafsi yake, ni mchungaji wa nafsi yake, anaichunga. Amba mimi bwana, ugomvi sitaki, matusi simo, mie uhasama sitaki. Isiwe tu kwa sababu ya saumu yake wakati ule, la, hii ilitakiwa iwe ndio tabia mudawama walistimraria, kwa sababu yeye kutiba alayhi siyam kwa mudawama. Sawa, ataweza kufika huko kwa kupitia hii asomu shar'i, hii tunaifunga Ramadhani. Kwa hiyo itampa kitu kuichunga nafsi yake, kajizuia na kula, kunywa na mambo mengi. Kwa hiyo nafsi yake anaichunga. Mimi silifanye hili, naogopa nisije nikafungua, unasema, au naogopa nisiharibu funga yangu. Sasa haya ni mazoezi tu, hukuamrishwa kwa muda ule tu, bali umeamrishwa kwa maisha yote. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Isipokuwa haya umepewa mazoezi kwa kipindi hichi, ayyama ma'dudat. Kwa hiyo ili ufikie kwamba wewe unatekeleza amri zote na unaacha makatazo yote, uingie katika at-taqwa. Utaingia kwa njia gani? As-siyam, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akatuambia as-sawmu junna, hii saumu ni ngao. Ngao ni kitu ambacho unajihifadhi nacho, unajihami nacho, unajichunga nacho. Sawa. Kwa hiyo la tatu, as-sawm inamuingiza mtu, inamfanya mtu awe anaichunga nafsi yake. La nne, as-sawm, hii siyam inatia nguvu, inampa huyu mu'min nguvu ya uamuzi wake yeye mwanadamu, iradatuhu. Namna gani nguvu ya uamuzi? Alivyoamua kufunga, aliamua kwa nafsi yake, na alivyoamua kuacha kula na kunywa, aliamua kwa nafsi yake. Kuna irada, kuna kitu kutaka. Maji haya hapa, lakini sitaki kuyanywa mwenyewe kwa nafsi yake. Chakula hichi hapa, lakini sitaki au hataki kukila. Sawa. Hivi vilivyokuwa ndani yake, mbele yake, ambapo irada yake, matakwa yake yamekataa, hivi vitu vinahesabika ni vya halali. Kwa hiyo kaweza kwa kutaka kwake, maamuzi yake kuacha cha halali, basi maamuzi yake pia yanaweza kuacha cha haramu. Ikiwa kitu ambacho hawezi kukikosa mwanadamu, kula na kunywa, cha lazima, akaamua kwa maamuzi yake binafsi kwamba mimi sitaki kunywa kwa sababu sasa hivi ni ndani ya saumu, basi huyu atakuwa amepata mazoezi tosha ya kuwa yeye ana uamuzi wa kutenda au kutokutenda. Akawa na uamuzi wa kutekeleza amri na uamuzi wa Kuacha makatazo ya Allah ili aingie katika almuttaqin, katika takwa, ya kwamba anafanya yote yaliyoamrishwa kwa uamuzi wake binafsi na ameacha yote aliyokatazwa kwa uamuzi wake, iradatuhu. Sawa? Kaipata wapi? Kwa sababu ya som. Ya tano, wanasema wenye elimu zao, hizi ayyama maadudat, hizi siku zenye kuhesabika ambazo ni shahr Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na kwa ukarimu wake na kwa rehma zake, baada ya kuwa kashamkalifisha mwanadamu ili jambo la siyam, kisha akamwekea vishajiisho vile vinavyomshajiisha afanye lile jambo. Vishajiisho hivyo viko kwa namna gani? Kamwekea kitu kinaitwa mudhaafatul ujur, kuongezwa ujira maradufu. Wacha, ukiacha hili, badala ya kukupa 10 takupa 100. Fanya, sali sunna. Ukisali sunna ofa ndani ya mwezi huu tutakulipa kama umesali faridha. Umetoa moja tutakupa ofa. Ukitoa moja kwa 10 tena naweza kukuongezea adhaaf 100 mpaka na. Kwa hiyo fanya hii ofa hii na hii mudhaafatul ujur inamuongezea huyu mwanadamu hamu na spidi ya kuyafanya haya tuliyotangulia kuyataja, kuichunga nafsi yake, kuwa na maamuzi ya busara ya kuacha na kutokuacha mambo, kuwa yeye imani ile anaifanya, anaikita katika moyo wake, anayafanya kwa iman, imanan wahtisaban, kwa kutarajia ujira maradufu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa atafanya ndani ya kipindi hichi kwa nguvu kubwa, basi inatarajiwa kwamba kuwe na muendelezo wa hali ya juu. Chukua mfano wa gari, umeliweka juu ya kilima, halafu unalishusha lipate mwendo. Na kwa tofauti baina ya kupandisha kilima na kushusha. Kupandisha kugumu, lakini kushusha wepesi. Kwa hiyo ikiwa mwanadamu huyu ndani ya hichi kipindi ayama maadudat hichi atafanya kheri nyingi na ataacha mengi maovu kwa sababu ya kutarajia, yani imanan wahtisaban, spidi yake ile inatarajiwa kwamba iwe ni endelevu kwa muda mrefu mbele, kama vile tulivyotarajia kwamba hili gari tukiliachia kutoka juu ya mlima litakuwa na mwendo mrefu kwenda mbele. Kwa maana hiyo spidi yake ya kuingia katika muttaqin itakuwa ni kubwa, na hayo tunayashuhudia katika mwezi huu. Ukisikia mwezi umeandama, siku za mwanzo mwanzo misikiti mashallah inajaa, mashallah watu wanakuwa mutasabiqin, wanashindana kwenye kuhitimisha Qur'ani. Mimi nimemaliza mara mbili mara tatu, mimi nataka nisome juzuu 3 juzuu 4 kwa siku, juzuu 6. Kasi zimekuwa nyingi, wenye kutoa wanatoa sana mwezi wa Ramadhani. Mema na kheri zinafanywa wingi kwa wingi, maovu yanaachwa, yani muda mwingi ni Ramadhani ndio mara nyingi yanaachwa. Kwa hiyo wanafanya watu kwa wingi ndani ya mwezi huu, lakini namna hii ilitarajiwa kuwa ni endelevu, kwa sababu sisi tumefaradhishiwa asiyam na sio as-saum. Saum ni kwa muda tuna kwa sababu maalum. Ukisema saum maana yake mwezi wa Ramadhani tu basi, ukimaliza basi kama kawaida, kula riba, sema uongo, fitinisha, kwa sababu saum. Lakini hatukufaradhishwa saum, ni siyam, kwamba tunatakiwa kuwe kuna mudawama na istimraria. Kwa hiyo uliyopata katika mwezi wote hizi siku ayama maadudat hizi, la'allakum, ni matarajio kutoka kwenu, sisi tunakutarajieni, tattakun, mtakuwa ni wenye kuzichunga na kuzihifadhi na kuzitunza nafsi zenu kwa kutekeleza amri zote za Allah na kuacha makatazo yote ya aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala, kwa muendelezo, si tu katika kipindi maalum ambacho ni ayaman ma'dudat.
Kama watu wanavyofanya ni ada na si ibada. Yaani watu wamezoea kufunga kwa ada, umeandama anafunga, anaacha kula na kunywa, lakini mengine kama kawaida. Hii ni ada na sivyo alivyoamrishwa. Kutiba alaikumus siyam, si as-saum. Sawa. Kwa hiyo wale ambao wana ada zinaenda kinyume na maelezo na maelekezo ya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao wao wanafanya ada na wala hawafanyi ibada. Kwa hiyo wasitarajie kwamba watapata kitu kati ya haya ambayo lengo hili lililowekwa watalipata. Hawatolifikia lengo hili. Ili ulifikie lengo hilo, kwanza uingie katika duara la iman, mu'min, ya ayyuhalladhina amanu, kisha kuwe kuna ikhlas ndani yake, halafu uwe unaitunza nafsi yako, turaqib, unaitunza, unaihifadhi nafsi yako, unaichunga. Halafu uwe unatarajia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala malipo ya ziada ambayo yatakupa wewe kasi na juhudi ya kufanya kwa nguvu hayo unayoyafanya. Hapo utatarajiwa wewe kufikia lengo hilo la somo. Lakini ikiwa tangu mwanzo mwezi haujaingia ndo kwanza unatarajiwa kuingia, akasema mimi nataka nivunje jungu kwa kufanya maasi, akayaaga mwisho mwisho, huyu atakuwa katika duara la iman hayupo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamru hina yashrabuha wa huwa mu'min. Hazini mzinifu wakati akazini akawa bado yeye ni mu'min, manake si mu'min. Wala haibi mwizi ikawa yeye bado ni mu'min, manake si mu'min. Wala hanywi ulevi mlevi akawa bado ni mu'min, manake akinywa si mu'min. Kwa hiyo ikiwa kaamua, ndo wale wanasema tunavunja jungu, manake yeye kashajitoa katika huu wito ya ayyuhalladhina amanu, yeye hayumo. Kwa hiyo huyu asitarajie hapo atakapoingia katika somo kwamba atalifikia hilo lengo lililowekwa la'allakum tattaqun, kwa sababu lengo la imani mwanzo kabisa, ile hatua ya kwanza ya imani haipo. Kwa hiyo anaingia kama ni ada, anafunga, anajizuia kutwa mchana, asubuhi, jioni, mpaka anafika magharibi. Akisikia adhana Allahu Akbar, cha kwanza anachofutaria sigara yake. Huyu asitarajie kwamba atakuja kufikia lengo la taqwa, kwa sababu bado yupo katika makatazo. Takwa ni kwamba umeacha amri, umeacha makatazo yote ya Allah na umetekeleza amri zote za Allah. Katika ile ukatazwa kuvuta sigara, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizo. Sasa ndani ya hapo ulipoamrishwa wewe ndo unalifanya. Kwa hiyo anafanya somu adatan, sio ibada. Kwa hiyo huyu hatarajiwi kuingia katika almuttaqin, kupata faida ya somu. Nadhani imefahamika. Kwa hiyo as-sawm ifahamike ni ibada wala sio ada kama wanavyofanya watu wengine, kwamba anafunga kwa sababu tu umeingia Ramadhani, tangu mdogo anafunga hivyo, magharibi anaacha basi. Sivyo. Lengo hasa la kufaradhishwa hili ni takwa, na ndio maana kama ni kula na kunywa tu, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Qudsi kasema, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatoacha maneno ya uongo wal 'amala bihi, na kuyafanyia kazi, kufanyia kazi uongo wake, utapeli, wizi, ujambazi, ufitinishaji, kusengenya na mengine, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi, ikiwa hajaacha uongo wake wala hajaacha kufanyia kazi, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja naye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Hii ni kuonyesha kwamba somo sio tu kula na kunywa, kujizuia na kula na kunywa. Kula na kunywa ni katika madhahir, ni katika vitu ambavyo vimo navyo vimeingizwa katika kujizuia navyo, lakini sivyo vitu ambavyo asili hasa vinatakiwa kujizuia navyo, bali vimetumika Kama ni kumpa mwanadamu huyu mazoezi na ujuzi wa kuweza kujizuia na vitu vingi. Ikiwa umeweza kujizuia na kitu muhimu kabisa katika maisha yako ambacho huwezi kukikosa, chakula na maji, umeweza kujizuia, basi unao uwezo wa kujizuia na vitu ambavyo tangu hapo mwanzo halisia umekatazwa navyo. Sawa? Kwa hiyo falsafa ya saum kwa mujibu wa aya hii si tu kula na kunywa, bali saum ni kujizuia na vitu vingi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiamrisha nafsi yako kujizuia navyo, kaacha makatazo yake. Tena kujizuia huko kuwe kwa mujibu kwa namna ya mudawama wal istimraria, ya kudumu na kuendelea, sio kwa msimu maalum. Sawa, akasema mwanamke labda wanawake huko majumbani au wanjiani huko anajistiri na kuvaa buibui na kuvaa mashungi kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini akisikia umeandama kesho Eid, vyote vinawekwa pembeni na zinakuja nguo nyingine tofauti na zile. Huyu inavyoonyesha alivyoingia katika mafunzo haya, hakuingia imanan wahtisaban, kwa sababu alikuwa anasubiri tu wakati umalize arudi kule kule alipokuwa mwanzo, ambapo hilo sio lengo lake saum. Lengo lake asiyam ni kumtengeneza awe amenyoka katika njia ya muttaqin daiman wa mustamiran ila an yalqa rabbah, mpaka aonane na Mola wake. Kwa hiyo ikiwa tu kafanya ndani ya ayyama ma'dudat, khairi nyingi kazifanya, halafu baada ya kumaliza basi nasubiri tena mwakani, sivyo ambavyo inavyotakiwa kwa mujibu wa falsafa ya somo iliyokuja katika aya hii, kutiba alaikum asiyam. Asiyam kwa watu gani? Almu'minun, ambao hawa tangu hapo mwanzo wana utayari wa kupokea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wapo wana utayari wa kumtekelezea Allah subhanahu wa ta'ala amali zake, wapo na utayari wa kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kuyaacha. Hawa ndio wanaotarajiwa kufikia katika lengo. Kwa hiyo la'allakum tattakun, ili muwe kati ya wale ambao wanajichunga nafsi zao na kuzitunza na kuzihifadhi. Mtakapofanya siyam, inatarajiwa kutoka kwenu muwe katika ambao watazichunga na kuzihifadhi nafsi zao. Mtakapotekeleza siyam inavyotakiwa, basi bila ya shaka mtakuwa katika ambao wanazichunga na kuzihifadhi na kuzitunza nafsi zao kwa kutekeleza amri zote za Allah na kuacha makatazo yote ya Allah. Ikiwa mtu anajihisi hayupo katika hivyo, maana yake saumu yake anayoitekeleza ni ada na si ibada. Aliingia kwa kufanya ada tu, kwa hiyo kafunga, kajizuia na kula na kunywa, halafu basi umemaliza mwezi, karudi tena kule kule kwenye kudhulumu, kwenye kuiba, kwenye kufitinisha, kwenye kusema uongo, kwenye kuzini, kwenye kunywa ulevi na mengine, kwa sababu yeye alifungamana na siku maalum tu, zimemaliza basi. Lakini hilo silo lengo. Lengo hizi siku maalum mumeletewa kama ni kitu ambacho kitakusaidieni nyinyi kujifunza mkabaki katika hayo mafunzo mliyopata maisha yenu yote. Hilo ndio lengo. Kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo lengo muwe munabaki nyinyi katika hayo mafunzo mlioyapata, mkabaki kuwa katika muttaqin. Unapata vipi? Unapata kwa namna hiyo kwamba unaingia kuingia katika somo imanan, kwa imani yako, unaingia kwa ikhlas kwamba unafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaingia hali ya kuwa unaichunga nafsi yako, ukiwa katika somo unaichunga nafsi yako na yote ambayo itakuwa yenye kuharibu na somo yako. Ikiwa umeweza kujichunga nafsi yako na hayo, hivyo hivyo unatakiwa uichunge nafsi yako na mengine aliyotahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala. Umepewa kwa somo hiyo Umepewa yani nguvu ya uamuzi ambao mwenyewe unaamua, kama alivyoamua kufunga ukaacha kula na kunywa, ukaviacha vitu muhimu kabisa katika maisha yako, hivyo hivyo unazo nguvu za kuamua kuacha vile vitu ambavyo Allah tangu mwanzo kakukataza kuviacha, kakukataza kuvifanya, yani uviache. Halafu vyote hivyo unafanya muhtasiban, kwa kutarajia ujira mkubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ujira huu utakushajiisha wewe uwe unazifanya amali hizo kwa uendelevu wa muda mrefu mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapohitaji. Na kwa rehema zake akatuwekea kila mwaka inakuja. Hivyo ilitakiwa kwamba mu'min anapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na anavotoka awe ni tofauti. Alidumu katika ibada, basi anaendelea na ibada zake zile zile. Kama kwenye Ramadhani alikuwa anafanya adhkar sana, anasoma sana Qur'ani, anasimama usiku, anatoa, anafanya mengi. Kwenye 10 aliyokuwa akiyafanya alitakiwa angalau 8, 7 aendelee nayo. Matatu yaliyomponyoka njiani ayafanyie practice tena kwa mwaka unaofuata, ayajumuishe katika yale 7 yaliyobakia, aendelee nayo, sio kuyawacha yote kwa mkupuo mmoja kwamba sasa ushaandama sadaqallahu alazim, msahafu na kwa pembeni. Ushaandama sasa hivi msikitini itakuwa mpaka nipate nafasi. Ushaandama sasa hivi tena niko huru, naweza kwenda kokote kufanya ninavyotaka. Hivyo sio lengo kuu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kalifaradhisha au kaliweka somo kwa ajili hiyo. Lengo kubwa at-taqwa. Taqwa maana yake nini? Ni kwamba Allah asikuone sehemu alizokukataza na akuone sehemu alizokuamrisha. Kwa hiyo hapo, ili akuone sehemu alizokuamrisha asikuone sehemu alizokukataza, lazima nafsi yako ichunge, uihifadhi na uitunze. Hapo ndio itakuwa haiwezi kuonekana sehemu ambayo ulitakiwa usionekane, na itaonekana sehemu ambayo ulitakiwa uonekane. Nafikiri imefahamika hapo. Kwa hiyo ni uchambuzi wa hiyo aya iliyokuja katika kuamrisha as-sawm, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nadhani imefahamika mpaka hapo. Lipo swala lolote? Kama hamna, insha Allah wiki inayofuata tutaendelea. Hatutaendelea kwa mtiririko, tutaisoma aya ya 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Tutaona nazo faida zinazopatikana katika aya hii na namna gani mja anatakiwa amuombe Allah, wakati gani milango Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifungua, mambo gani unaweza kumuomba, mambo gani huwezi kumuomba, vipi anakujibu, unajibiwa kwa namna gani. Hayo tutayajua biidhnillah ta'ala wiki inayofuata tutakapochambua aya hii ya 186. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.